Umekosea nini? Kwa nini unatufanyia hivi baba mdogo?
Kilichokuponza wewe ni mdomo wako.
Shemeji. Wenyewe hawapo. Shemeji.
Nani wewe?
Mimi shemeji.
Shida.
Nataka nikuulize kitu kimoja. Shemeji, hivi kwa nini unanisumbua?
Hivi nayekusumbua mimi au wewe ndo unanisumbua mimi?
Kwa nini?
Una mali yangu wewe.
Unanisumbua mara uniambia unataka hati ya nyumba, mara uniambia unataka hati ya kiwanja. Sasa hivi alivyofariki kaka yako, wewe hujui kama kuna watoto? Mimi kila siku itwaye leo unataka hati ya nyumba, hati ya kiwanja, hati ya mashamba. Mimi nasema hivi, sitokupa hati ya kiwanja, nyumba, mashamba, sijui nini, sikupi.
Mwanamke unifanya una mdomo sana wewe. Sasa nitakuonyesha mimi ni nani.
Sitokugaia hata kiwanja wala nyumba wala mashamba. Na lolote lile huwezi kunifanya.
Sasa nakwambia hivi, huwezi kukaa kwa amani kwenye dunia hii mpaka utakaponikabidhi hivyo vitu. Sikiliza shemeji, wewe unajua ukweli wote kuwa zile mali ni za kwangu. Mimi ndo mlisi halali wa mali zile. Unajua hilo swala.
Wala hati ya kiwanja na lolote unifanye.
Sasa wewe unataka nitumie nguvu zangu. Maana nakuja kwa amani, unajifanya na mdomo mdomo. Sasa ngoja nitumie nguvu zangu mwenyewe.
Nakashana kashana muda wote huu. Yaani muda wote nakashana kashana, naona kama mchizi hivi, yaani naona kama mpumbavu. Na mishe ngapi za kufanya sasa hivi? Afu watu sasa jinga. Saa ngapi sasa hivi?
Umefika.
Kwanza mimi nikwamba nini? Wewe unaona mimi mtoto, si ndio? Sasa hivi saa ngapi sasa hivi?
Samee mpenzi, nilikuwa namalizia shughuli za nyumbani.
Usiniambie nisamee, mimi na mishe migani, na mishe ngapi sasa hivi za kufanya hapa sasa hivi umenikalisha hapa ndani ya saa ngapi?
Najua kama umechelewa jamani.
Wewe mimi unanichukuliaje kwanza? Mimi unanichukuliaje?
Mimi nakuona kama mpenzi wangu.
Unanichukulia kama mpenzi wako? Sikia ng'ombe kitu kimoja ujue. Mimi hapa nilipo kuna wanawake wengi mjini hapa wananipenda hapa wanaponiona. Umeona? Yaani kwanza mwenyewe unachukuliaje sana unavyoniona ni mwenyewe unachukuliaje? Kijijini kila demu wakiniona misama mjeuri sama mjeuri. Alafu mimi nakaa na wewe unaona kama ile oa mimi napendwa. Usiniambie habari za msamaha, mimi siku yangu nzima niliharibia hapa tangia saa ngapi nafika hapa na kupigia simu uje hapa saa ngapi na saa ngapi na kasha mpaka muda huu. Ah, mimi mzunguko wangu nisijamaliza.
Samee mai, si unajua tena shughuli za nyumbani ndio maana nimechelewa. Kwa hiyo naomba nisamee sana mpenzi.
Habari zako mimi sitaki. Tunafanyaje sasa nimeshakwambia jana?
Sasa mpenzi, mi kesho nitakupa. Mi leo sipo vizuri.
Yaani kunisibilisha kote hapa bado ndo napata sikia ndo jana sijui hivi na hivi na hivi na hivi. Sikia ngombe kitu kimoja. Sasa wewe hapo mtafuta kumpa kesho, mimi nakumtafuta kunipa sasa hivi.
Hapana mpenzi, kwa mimi uniamini, si ndo nimekununulia, nikupe nini ili uleka, mimi nakupenda.
Kwa shida hivi visendo vyako?
Hapana mpenzi jamani.
Shida ni mtasemi kisa visendo? Ah, chukua sendo zako na kuvu.
Hapana. Hapana jamani mpenzi, nisamee.
Ah, usinibembeleze hivyo kwanza maisha nichorishia ngombe kitu kimoja. Hapa nilipo nyoko unavyoniona mimi hapa. Usiona jinsi nilipotoka.
Kwanza hapo. Tuongee tusishikane kama watoto wadogo. Hiyo kesho saa ngapi mpaka kwenye baraza wewe mkamtafuta kumpa kesho, sikia? Mimi naondoka sasa hivi kumtafuta kunipa sasa hivi.
Hapana mpenzi jamani. Mimi kesho nakupa.
Sikiliza, naona kama tuelewani sana, sio naona kama mimi mzinguo mingi sana. Wewe unanichukua mimi kunichukulia kama Sikiliza kwanza nikuelekeze kitu kimoja wewe.
Hapana, mimi leo siko vizuri jamani.
Umenisikia? Sikiliza kwamba kitu kimoja. Mimi naondoka. Wewe utamtafuta kumpa kesho sawa?
Basi mpenzi usiondoke, mimi nakupa.
Alafu unatumia simu kubwa, mimi natumia kibatani kweli?
Hapana mpenzi, nitakupa tu usijali.
Lini sasa lini mimi?
Yaani mimi unanifanyia yote mimi kwa sababu mimi yani ndio hivyo tena kwa sababu yani nakupenda ila sawa tu.
Sasa napa 10,000 kati muda wote nimekaa bwana wewe ongeza bana 10,000 muda wote nimekaa tangia saa ngapi hapo bwana?
Mpenzi, hii mimi ya jioni maana sijanunua mboga.
Ah, ya jioni wapi sasa je? Mimi kwamba 10,000 sasa angalia muda wote tunapoteza hapa ningeshapiga kibarua huko nikatoka ningepata shilingi ngapi siku ya leo?
Kwa mimi leo nitalala njaa jamani kweli.
Wewe force mimi nitaenda kuchukua chechi na kutia buku hapo.
Ila kwa sababu nakupenda nitakupa.
Hata mwenyewe nakupenda vile vile sasa.
Ila mpenzi basi leo jioni njoo. Jua tena nimekumisi au?
Hiyo siwazi. Yote nikafanya mizunguko mizunguko yangu si unajua.
Ila sasa usifeli, njoo jioni mimi mlango nitaacha wazi.
Poa, hiyo ndo mama yangu. Kumpa. Ah, fresh.
Ah, poa mpenzi.
Haina noma.
Ah, poa.
Sawa bwana. Mpenzi mpenzi. Wote sasa wanapenda kulelewa, kila mtu anaishi na maisha yake. Wewe toa pesa, utamu unapewa. Ila mapenzi hakuna. Babu.
Watoto hao. Jenga majani.
Odi.
Ah, karibu.
Odi mwenyekiti.
Karibu mama. Ah, hapa bana. Nilikuwa ndo naingiza ingiza vitu hapa. Ili ndio ni nani? Nielekee zangu hapo kwa Jose kule. Yule Jose pale mjini ana
Sasa sijui nikae hapa.
Ah, hapa bana.
Maana nilikuwa na swala kidogo.
Kama inawezekana kaa tu hata hapa. Unajua. Karibu sana. Ah, karibu sana mama.
Asante mwenyekiti bwana, mimi nimekuja.
Karibu sana mama.
Kuja kwangu mimi na majonzi, nasikitika sana.
Unasikitika na nini?
Tangu amefariki marehemu mume wangu mimi sina raha na shemeji yangu.
Sawa sawa, nakusikia.
Anakuja ananiambia anataka hati ya nyumba, hati ya kiwanja, mashamba, sijui na nini. Sasa mimi sielewi. Wakati huo huo kaka yake anafahamu kwamba mimi kaniacha na watoto. Wale watoto mimi nawaleaje? Swala ni hilo. Sasa mimi nimekuja mwenyekiti, naomba unisaidie. Yule mtu mimi nifanyeje wakati anajua mimi na watoto? Niende wapi? Watoto mimi ndawatunzaje?
Ah, mama, toka unanisimulia mimi nimekuelewa sana.
Ndiyo.
Na nimekupata vizuri sana mama yangu.
Sawa.
Umesema kwamba shemeji yako anakusumbua sana.
Sana.
Na tatizo kubwa unasema anahitaji hati ya nyumba. Hati ya nyumba anahitaji ya vipi? Mbona sielewi? Hebu naomba unifafanulie ili nikuelewe.
Yaani mimi nasema hivi, mwalimu mume wangu ameacha mashamba, ameacha nyumba, ameacha watoto, lakini shemeji yangu yeye vitu vile anavifuatilia yeye bila kujali wale watoto wanahudumiwa vipi.
Aha. Sasa hapo mama, mimi nimekupata.
Ndiyo.
Kumbe inaonekana shemeji yako anataka kuingilia kwenye mali za mume wako Mzee Masudi.
Za marehemu mume wangu. Anasema yeye mali zile alivyofariki kaka yake ni za kwake. Ina maana kwamba kaka yake kamuua yeye?
Ah. Ina maana unamzungumzia huyu shemeji yako Ndegemwema?
Ni yeye huyo.
Ha! Sasa yeye Ndegemwema kwa nini anataka kuingilia mali za marehemu kaka yake?
Yaani mimi nashindwa kuelewa. Wakati huo anafahamu kwamba kuna wale watoto amewaacha kabisa na kuwasahau kudai zile mali zio za kwake.
Sasa mama, hapo mimi nimekuelewa vizuri na nimekupata kabisa. Mimi naona sasa ngoja Ndegemwema tumwandikie barua ili afike ofisini. Na kama atakana kukosa kufika ofisini, mimi mwenyewe mguu wangu nitatoa hapa kumchukua yeye pamoja na wewe, Sisi wote tukae pamoja, tulijadili hili swala ili tujue tatizo nini. Anataka mali za kaka yake. Haiwezekaniki mtoto wa kiume kama yule bado ana nguvu, anahitaji kuchukua mali za kakake wakati marehemu kaka yake ameacha watoto. Kwa nini imekuwa hivyo? Tutapata suluhisho. Wala mamangu wewe usijali. Umenyelewa mamangu?
Nimekuelewa mwenyekiti.
Basi sawa.
Nashukuru sana.
Mimi nashukuru sana.
Naomba unisaidie.
Hilo swala limeisha.
Maana sina raha mimi.
Limeisha kabisa.
Ina maana naweza nikafikiria hata kama kaka yake amemuua yeye.
Usifikirie hivyo sasa. Hawezi kumweka kaka yake. Sawa mama? Hivi kweli huyu Ndegemwema ana akili huyu? Yaani Ndegemwema kakake kafariki, anataka kuchukua mali za kaka yake? Kweli vijana wa saizi wanapolekea ni maisha tofauti na zamani sisi tulikuwa tunaishi. Mimi naona mguu huu lazima nifike kwake. Mguu huu saizi natoka hapa mpaka kwa Ndegemwema na kwenda kumwambia aachane na hili swala, na kama atakana basi mimi nitajua, kama mimi serikali nitajua jinsi cha kufanya. Mpumbavu. Yeye anakuja hapa. Ha!
Ah, vipi mzee?
Basi niambie mdogo wangu.
Lakini baba, mbona unaonekana una mawazo sana?
Unajua mwanangu, mimi sio kuishi maisha kama haya. Kwani kaka yangu ana kila kitu. Alikuwa na kila kitu. Lakini toka afe kaka yangu bado naona sipati hivyo vitu.
Nikwambia muue yule mchafuko wewe. Kwa maana anakufanya wewe, anakuwekea kiuzibe cha kuchukua zile mali.
Tatizo mimi na huruma sana, lakini umenipa kitu. Unajua yule mcharuko si mcharuko si mcharaka yule mtoto wa kiume yule wa kwanza wa kaka, yule ndo mlisi wa mali. Sasa inabidi nipite naye yule.
Lakini najua wale wengine wote ni wa kike, unaamudu.
Imeisha hiyo.
Poa.
Yule hana maisha yule.
Poa.
Yule mchafuko hana maisha. Siwezi kupata tabu kati mali za kakangu zipo. Nitaonekana kichaa sasa.
Mimi naona baba hana cha kukuzidi huyu. Yeye ni mtoto wa kike, hana chochote cha kukuzidi. Kwa hiyo asikufanyie yani wewe ukapata muda mrefu sana kuchukua zile mali.
Imeisha mwanangu hiyo. Yule hana maisha.
Poa baba, mimi nakuamini.
Yule kaisha. Ameisha isha yule.
Nia baba, hatuwezi kuishi maisha kama haya. Sisi eti tunalala kwenye nyumba kama hii, wakati nyumba ipo.
Nipe siku tatu tu au mbili, imeisha hiyo.
Poa.
Hodi hapa. Ndegemwema. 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 Wenyewe hodi hapa. Ndegemwema. Huyu bwana atakuwa kaenda wapi huyu? Ndegemwema. Ndegemwema. Huyu bwana. Ndegemwema. Ndegemwema. Sasa huyu mtu atakuwa kaelekea wapi? Kama saizi hapa nyumbani kwake hayupo, nitamkuta wapi tena mimi? Hebu ngoja nielekee huku bondeni, labda naweza nikaonana naye hata njiani. Kwa sababu nikisema hii kazi nisipoifanya leo, itaonekana wananchi wamenichagua kwa kula za uongo. Bora niende kumtafuta huyo mtu. Bwana Ndegemwema, vipi ndugu yangu?
Safi bwana.
Habari bwana.
Salama.
Safi kabisa.
Safi kabisa.
Bwana ndugu yangu, unavyoona hivi, huu mguu ni wa kwako.
Ndio. Sawa.
Sina maana kwamba nilivyozungumza mguu ni wa kwako, labda ni mguu wako nimeukata na mimi. Hapana ndugu yangu.
Ndio.
Unavyoona hapa mimi nimetoka nyumbani kwako. Nilipofika nyumbani kwako nimeita sana, sikumwona mtu.
Shida nini?
Shida ipo. Ukizungumzia shida, shida ipo. Amekuja shemeji yako leo nyumbani kwangu. Alipofika shemeji yako Nyumbani kwangu mimi akaanza kunyeleza matatizo, wewe kama wewe unamsumbua. Sasa mimi nikasema basi haina shida, kwa sababu amenichagua mwenyekiti wa kijiji hiki cha Malinyi. Nikasema haina shida, ngoja niende nyumbani kwa Ndegemwema ili nikamfikishie hizi taarifa. Kifupi bwana, kwamba shemeji yako amekuja kulalamika kwamba wewe unamsumbua
Wewe umekuja kama nani kwangu?
kama serikali.
Kwa hiyo serikali yako imekuja kunisumbua mimi, si ndio? Sasa na mimi nikituma serikali yangu ije kukusumbua wewe, sitaki lawama hapa kijijini. Nenda kamwambie mpumbavu mwenzako. Nataka hati ya nyumba, hati ya viwanja pamoja na mashamba. Unanielewa? Hapo nimekuagiza kiwema. Nikituma serikali yangu, la sivyo
Wewe una akili kweli wewe? Wewe kijana una akili kweli? Unang'ang'ania kweli mali za kakako kweli? Au wewe ndio ulimuua kakako wewe mpumbavu wewe? Hivyo tu kweli unaacha kutafuta leo unalia mali za kakako kweli? Yaani kumbe mama alivyokuja kushtaki kumbe ni kweli. Sasa wewe unahitaji hati za nyumba, unahitaji hati za mashamba. Yule mama ana watoto na marehemu kaacha yale mashamba kwa ajili ya watoto wake. Jamani, ili swala limeshakuwa gumu. Lazima nirudishe kwenye serikali kuu ili tujue jinsi cha kufanya.
naona mwenyekiti ananipanda kichwani. Sasa ngoja nimwite kijana wangu aje anisaidie kazi. Yesu anasema na serikali yake. Sasa na mimi natuma serikali yangu. Nione atafua dafu kweli, ana ubavu kupambana na serikali yangu. Lengo langu la kukuta duniani na kutoa dunia ya saba ni hili moja tu. Nenda kanulie mwenyekiti, kata maini yake, nione kiwiliwili tu. Kazi yako wewe ni kuua tu. Sasa kivumbi watakipata. Nenda, si wanaifanya serikali yao ina nguvu. Sasa tuone na serikali yangu wanaweza wakafua dafu.
Kama wenzake wengine. Hapo hawa bata wengine watakuwa wamewekea wapi? Eh? Na hawa bata wanacheza mbali hao. Wewe ni nani? Na kwa nini umevaa hizo nguo? Wewe ni mchawi? Na kuuliza wewe ni mchawi?